Baba, sera tumezielewa, ilani ya chama chako cha Mapinduzi tumezielewa, nenda katutumikie. Hawatamuona tena. Sasa hii leo fursa ya kumuaga na kumwambia kwa heri. Asante kwa utumishi uliotukuka, asante kwa kutufanya tuwe jasiri, asante kwa kutufanya tuwe watu wa kujiamini, asante kwa kutufanya tuwe watu wa kutembea kifua mbele. Tanzania iko katika ramani ya dunia. Asante Magufuli, kwani katika miaka 5 tuliokupa ridhaa ulitutendea haki. Asante Magufuli kwa sababu miaka 5 wakina mama umewatua ndoo kichwani kama ambavyo uliahidi. Wanasema mioyoni mwao asante Magufuli. Katika miaka 5 vituo vya afya, hospitali za kanda, za mikoa na vituo vya afya umetujengea, lengo likiwa ni kutuimarishia afya zetu. Lakini wananchi wa Mwanza wanasema asante Magufuli, kwani umetufanya tutembee katika Ziwa Victoria tukiwa tuna amani, hatujazani tena, kwani meli zimejengwa, vivuko vimeboreshwa na kuletwa katika Ziwa Victoria. Kwa hiyo wache wamuage kwa kujaa katika viwanja hivi vya CCM Kirumba, na nikuhakikishie mtazamaji wa TBC1 lakini kadhalika ZBC, watu wamejaa kweli kweli, wakiwa wamezunguka, wengine wamesimama wakizunguka uwanja kushuhudia mpendwa wao anavyo. Mtazamaji wa TBC na ZBC, vilio vimetanda, na ni vema pia ukapata hisia hizi za Watanzania wakazi wa Mwanza na maeneo ya jirani ambao wamefika kushuhudia kumuaga mpendwa wao aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Vilio vimetanda kwelikweli katika viwanja hivi vya CCM Kirumba. Basi tupate kuwasikia wananchi hawa ambao wanamlilia kwa dhati ya mioyo yao Dr. John Magufuli.
Muage, tumlilie, tumuombee, apumzike kwa amani. Tunaendelea kumuaga baba yetu, rais wetu wa awamu ya tano uwanjani hapa. Mzunguko wa tatu unaanza sasa. Wananchi naendelea kupata nafasi ya kumuaga. Tupunge mikono, tumuombee.
Tumwombee mpendwa wetu kwa yale yote makubwa aliyojitahidi kulifanyia taifa letu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amejenga shule katika maeneo mbalimbali, amejenga hospitali katika maeneo mbalimbali, miundo mbinu ya kila aina. Ni lazima tumwombee kwa Mwenyezi Mungu ampe tahfifu kwa yale yote mazuri aliyotufanyia, kuipaisha Tanzania katika dunia ya leo na kuwafahamisha Watanzania kwamba wao ni nani katika nchi hii. Uwezo tunao.
Utekelezaji ndio ameusimamia kwa hali ya juu kuhakikisha Tanzania inapaa na kusonga mbele kiuchumi.
Mzunguko wa tatu umekamilika, unaingia sasa mzunguko wa nne. Kwa heri baba, kwa heri rais wetu, elimu bure, watoto wetu wasoma, hospitali kila kata tumeziona, utumishi bora tumeuona, uadilifu. Mzunguko wa nne unaendelea. Wananchi tuendelee kupunga na kuomboleza na kumwombea mpendwa wetu. Waombolezaji, mzunguko wa nne huo umekamilika na sasa unaingia mzunguko wa tano ambao ndio utakuwa wa mwisho. Kwa hiyo tulioko uwanjani hapa tumuombe, tumlilie kwa mara ya mwisho. Tuendelee kupunga mikono na kumuaga mpendwa wetu. Ndio zamu ya hapa uwanjani inakamilika, na baada ya hapa mpendwa wetu sasa ataingia katika barabara zilizopangwa. Wananchi huko barabarani, tunaomba mjiandae sasa. Shughuli hapa uwanjani inakaribia kukamilika, na kama tulivyotangaza awali ni kwamba akitoka hapa mpendwa wetu ataingia Ilemela, atapita barabara ya Nyamanoro, ataingia Pasiansi, atakwenda Kiloleli, Montessori, ataingia maduka 9, atapita barabara ya Nyasaka, Buzuruga, Nyamagana, Nyerere Road, Mabatini, atapita.
Na mtazamaji wa TBC1 na ZBC, unaendelea kutazama matangazo moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, ambapo mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli unaenda sasa katika mzunguko wake wa mwisho wa tano, ili wananchi waliofika katika viwanja hivi waweze kumuaga, na baadaye safari ya kuelekea Chato itaanza kwa kupita katika maeneo mbalimbali. Na lingine tu, mtazamaji wa TBC na ZBC, alilolisimamia Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni katika usafiri wa anga, ujenzi wa jengo jipya la abiria Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, upanuzi wa viwanja vya kimataifa vya Kilimanjaro na Abeid Amani Karume kule visiwani Zanzibar, vile vile ujenzi wa viwanja vingine 11 ambao unaendelea. Lakini katika suala la nishati ya umeme, Rais Dr. John Magufuli alisimamia miradi tu, upanuzi wa mtambo wa Kinyerezi 1, mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere kwenye bonde la mto Rufiji unaogharimu shilingi trilioni 6.5 na utakapokamilika utazalisha umeme wa megawati 2115 ambazo si tu zitatuhakikishia umeme wa kutosha taifa la Tanzania na wa gharama nafuu, lakini pia utatusaidia kukabiliana na tatizo la uharibifu wa mazingira unaosababishwa na matumizi makubwa ya kuni pamoja na mkaa. Na kutokana na hatua tulizochukua, idadi ya watumiaji wa umeme yani energy access imeongezeka kutoka asilimia 35 hadi asilimia 85, na hii imechagizwa na ushushaji wa gharama za kuunganisha umeme kutoka shilingi 177,000 hadi shilingi 27,000. Mtazamaji wa TBC1, basi sasa.